Leo nimekuja kwenye mahafali ya Bujumaa Sekondari, shule iliyo katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga. Changamoto zipo nyingi katika hii shule, lakini changamoto kubwa iliyopo hapa ni ujenzi wa fence wa ukuta wa shule. Mimi kama Bihimba nilishakuja sana hapa katika hii shule ya Bujumaa Sekondari, nilishaletea mifuko 10 ya simenti, nikaja tena nikaletea mifuko 10 ya simenti, nikaja tena nikaletea vifaa vya michezo, jezi na mipira, nikaja tena nikawagaia watu waliopata division 1 kila mmoja kaunta ya madaftari mawili mawili, wanafunzi 37. Leo tena Bihimba Nasoro Mpaya nimekuja kwenye haya mahafali shule ya Bujumaa Sekondari, ninawakabidhi tofali 500 zenye thamani ya shilingi 500,000 kama mdau, kama mtu mwanaharakati huru. Ninaamini katika mazingira ya kusaidia jamii zaidi au ya kutoa zaidi, kwa sababu unapotoa maana yake unamgusa Mungu. Mkono uliotoa ndio mkono uliobarikiwa na Mungu. Mimi nafanya haya mambo sio kwa niaba na pesa nyingi, sio kwa niaba tajiri sana, sio kwa niaba na rasilimali nyingi za ninazomiliki. Hapana, nafanya hivi vitu kwa kutengeneza utofauti wa wao na mimi. Mimi ninafanya hivi vitu, nikija hapa ninatoa hapo hapo, sitoagi mambo ya ahadi, sababu ahadi nyingi nimeona watu wengi wameshindwa kuzitekeleza, na kuna wengine mpaka leo hawafiki katika sehemu kama hizi kwa sababu wanaona aibu. Hii shule ni shule ya wananchi. Ukiambiwa ni shule ya kata, maana yake ni shule ya wananchi. Shule ya kata wenye mandate zaidi ni wananchi au wazazi, watoto wao wanaosoma pale. Hii shule inajengwa kwa nguvu ya wananchi, nguvu ya rasilimali ya watu mbalimbali, wakiwemo wazazi, wasiokuwemo wazazi. Mimi nadhani ni muda umefika wazazi walioko katika hii shule. Hii shule ina wazazi wengi, ina zaidi ya watoto 1000, maanake ina namba ya wazazi zaidi ya 1000. Maanake ni muda muafaka umefika kama mzazi kwenye vikao vya wazazi akiwemo ni mwenyekiti wao wa bodi, wakae wakubaliane, kila mzazi achangie tofali mbili mbili tu. Maana kila mzazi akitoa tofali mbili mbili kwenye namba ya wazazi 1000, maana yake wana tofali 2000.
Mantamba Simwanza ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Miracle Corners of the World. Ndugu yangu Bihimba aliongea, tumia neno la kizungu legacy. Ameacha alama, alama ya kudumu ambayo haitakaa ikafutika katika maisha. Kwa hiyo hata wewe ambaye bado hujatoa una fursa ya kufanya hivyo. Na niwaambie tu Watanzania wenzangu, tusisubiri viongozi wafanye, tusisubiri serikali ifanye, ni zamu kwa zamu. Shule hii wanasoma ni watoto wetu. Kwa hiyo sisi wenye watoto hapa ndio tunapaswa kuijenga na kuiandaa shule hii namna tunavyotaka. Huyu bwana mwenyekiti wa kamati au wa bodi ya shule anatakiwa ashikwe mkono na sisi wazazi. Tumeshafanya mazungumzo na mwalimu na nashukuru sana Bihimba pamoja na wale wote ambao mmechangia. Wote ambao mmechangia. Kwenye uzio utaisha kwa sababu projection ambayo umenipatia inawezekana. Na kwa kuanzia kuna mtu mmoja tu hapa nimemwambia bwana, niko hapa nimekamatwa mguu, kuna watu wanadai amount hii kwa ajili ya uzio. Ameniambia yeye anatoa milioni 1 ambayo, na huyu mtu si mwingine ni Flaviana Matata. Nitakupa namba yake utawasiliana naye, Flaviana Matata. Kwa hiyo hizo zilizobaki zingine tutajua na bwana nani hapa, tutasaidiana kupatia huo msaada. Lakini andika hapo, utapata desktop 3 kompyuta hizi zinakuwa zimekaa tu somewhere. Mtu anakuja na visirani vyake anaingia pale anaangalia Mange akasema nini au anafanya nini, lakini baadaye anaingia anaangalia na vitu vingine vya maana, si ndio? Vinakuwa center. Anataka kutunga mtihani anaweka pale, anataka kitu gani anaweka pale. Hizo tutazitoa zile desktop za kawaida kabisa, zile zitakaa pale.
Tukianza na miundombinu, shule yetu imeendelea kujengewa madarasa na kukarabatiwa madarasa. Kwa mfano, kwa bajeti ya 2022 na 2023 tumejengewa madarasa 4 na kukarabatiwa madarasa 4. Jumla ya madarasa yaliyoko katika shule hii ni madarasa 33. Tukigawa kwa uwiano wa wanafunzi 40 kwa kila darasa, tuna upungufu mdogo sana wa madarasa 7 tu. Maana wanafunzi tulio nao ni wanafunzi 1299. Kwa tuna sababu kubwa ya kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu. Makofi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu.
Lakini tumeendelea, ndugu mgeni rasmi, kupata vitabu vya kiada na ziada, na sasa hivi shule yetu ina vitabu kwa uwiano wa 1 na 2. Ni jitihada za serikali. Lakini tumeendelea kupata vifaa vya maabara pamoja na kemikali. Watoto wetu wanafanya masomo yao ya biolojia, fizikia na chemistry kwa vitendo bila tatizo lolote. Tumeendelea kupata samani za wanafunzi. Shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo hazina upungufu wa madawati kwa wanafunzi. Tuna meza za kutosha na tuna viti vya kutosha. Makofi kwa serikali tafadhali.